Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya TEAM ZARI leo kumkumbuka mtoto wa Tanasha Donna Oketch, NJ alipokuwa mdogo, na tunafahamu alikuwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na Diamond kila siku alikuwa anachukua na mavideo manini manini.
Ya kabla ya kurudi nyumbani.
Sasa hapa hapo wameposti moja kati ya video ambayo ilishawahi kupostiwa kipindi cha nyuma, ikimuonesha Diamond akiwa na mtoto wake, alafu Zanation akaja tu akasema tujikumbushe, anasema papa with our lily NJ.
NJ kama NJ.
Huyu hapa anasema kwamba mwaka unakaribia hajaonana na mwanae. Huyu mtu kwa kweli ni kama hakustahili kupewa hawa watoto.
Kwa maanake hakustahili kupata, yani maanake Mungu hakustahili kumpa Diamond watoto kwa sasa hivi, kwa sababu sina wanavyodai hiyo kwamba hakustahili kupata hawa watoto, maanake hawaangalii watoto, hawajali watoto, akimaanisha hivyo.
Ulistahili wewe. Kwa sababu gani?
Lakini Diamond akina Tiffah sijui story kwa nao. Dylan hujui huenda ni kila siku anaona naye, sema tu NJ kwa sababu hana roots za kwenda Kenya mara kwa mara, alafu anaweza kwenda Kenya kuta mamake hayupo pia. Kwa hiyo ndio maana mnamuona yuko mbali na hawa watoto wake.
Huyu hapa sasa kwamba ni vile tu these two ladies walitaka kuwa kama boss lady na kuzaa, otherwise wangekuwa matured enough wasingemzalia.
Sema tu alikuwa anataka kushindana na Zari kwamba sisi tuwe kama Zari the Boss Lady, kama ni matumizi ya sisi tupate pesa kama Zari the Boss Lady anaopewa na Simba.
Huyu anasema kwamba yule wa kwetu alijua kabisa kuwa atakuwa na maisha kama ya Zari the Boss Lady baada ya kubeba mimba, yani Tanasha Donna Oketch sasa
Sio Hamisa.
au Hamisa Mobetto.
Hamisa huyo hapo.
Anasema kwamba alichokutana nacho hataamini mpaka leo. Anasema kwamba alijikuta anatuma nchi nzima ivamie peji ya baba kumzalilisha kuposti mwanae siku ya birthday. Wao wanafikiri ulezi wa watoto ni child support tu, mengine hayana umuhimu. Du,
Alitume nchi nzima kwenda kumshambulia.
huyu ni Tanasha.
Sio kwamba Hamisa kwamba muda mposti mtoto si nini, mbona umeposti umeenda muda umeenda, si imekwaje kwaje.
Huyu anasema kwamba kusema ukweli papa, watoto waliokuwa wanampa nightmare ni T pamoja na Ni. Anasema mpaka akawaimba watoto wake kwa wimbo wake Inama. Chunguza papa, nyimbo nyingi sana anawaimba T na Ni. Kila mtu anajua Diamond anampenda sana T, anamsikiliza sana T kushinda mtu yoyote.
Na hata ni mboga sana ni Tiffah.
Kwa sababu kwamba na atawaimba tu wale ni watoto wa kwanza ndo wanaomtambulisha kama baba, ila ndo hivyo akileta za kuleta Zari Boss Lady wala hambembelezi, anajelelea wanaye mwenyewe, na yeye Diamond atabaki kulea watoto wa Petiti.
Akina anko, kina Tahia na Taraji ndio anaanza kusema waka ndio watoto wangu. Kwa Zari anapita hivi. Sio watoto wa kwanza jamani, TEAM ZARI. Diamond mwenyewe anasema kama ana watoto 6. Japo anakuambia ni watoto 6, kuna mtoto mwingine yuko hapa, yuko Dar es Salaam, mwingine ndo yule si yuko wapi. Wale ndio ukuta ndo wa kwanza sasa wale, yani siku akija Tiffah anakuwa watatu au wanne kule. Huwezi jua, anaweza kaleta kikosi tena kingine, sema hiki ndo kikosi kazi, hawa ni wa kwangu pia hawa watatu. Kwa kina Tiffah wakawa hata ni wanne kule.
Umeingia saa kwamba tuombe tu uzima, tutajionea mengi. Watoto wanakula, watoto wanakuwa hao, na anaweza asipate tena mwingine. Mungu akawanusuru wasijepitia walio yapitia hawa wanane sasa
Wakina nani sasa hawa wakina Tiffah au
labda. Kwa sasa kwamba jamani, mimi nacheka tu na kwamba mimi nacheka tu na comment zingine. Mdogo wa Nillan kila anavyokuwa anafanana na kakake Nillan kinoma.
mdogo wa Nillan, NJ.
Ni Jay sasa.
Ndo mdogo wake na Nillan. Je, yule mwingine mdogo wake na nani? Hivi Dylan ni mdogo kwa Nillan ya, lakini distance ndogo sana.
Kwa maana yake huyu alikuwa anatakiwa aseme mdogo wake Dylan.
Ambao ni mdogo wake na hamna, ni wadogo zake wote pia. Ni wadogo zake pia, ni Nillan ndo mkubwa.
Sasa anaposema kwamba mdogo wa Nillan, kwa nini aseme mdogo wa Dylan?
Mdogo wa Nillan. Hivyo hivyo tu yote. Kwani wote si yeye si ndo kaka?
Huyu TEAM ZARI huyu.
Si hapo hapo kwenye peji ya TEAM ZARI. Kwa huko wapi ndugu yangu? Yaani umehama?
Andika hapo hapo.
Sasa timu Zari hao sasa lazima wajadili vya kuhusiana na Dylan, haitakiwi kuingia kwenye faili lao. Yaani Dylan kuingia ni sawa unapita unavuta begi la bangi kituo cha polisi ukimtesha Nillan kwenye Dylan kwenye page yao, wanaweza wakakushughulikia dakika zero. Kwa hiyo hao ni kawaida kumuongelea hivyo. Kwa hiyo wenyewe sema wanahesabu Diamond na watoto watatu ambao ni Tiffah, Nillan na NJ, ndio watoto wa Diamond.
Au mngesa kwamba Mungu ni mkali, muda si mrefu watameza maneno yao wenyewe.
Yatawageukia.
Waliosema kwamba Nillan si mtoto,
Si mtoto wa Simba. Kwa wanakuwa wanaona kwamba kila siku inavyozidi kwenda anazidi kubadilika. Sasa mbona unajua huenda hata pia hata kina Dangote ndio maana ifikaga mpaka hatua akawa na wasiwasi na huyo mtoto. Anasema kana sio wa kwetu yeye. Maneno si maneno ya watu yanayowayumbisha mtandaoni. Unajua maneno ya mtandaoni sometimes ndio unajikuta mtu anaweza kuanza kuishi nje ya malengo yako. Unaona kina Dangote walipanic, sema ni kweli eh? Mtu anakuja anaandika fact point, anaandika comment ndefu alafu unasikia vile na ukweli ndani yake. Ila itakuwa ni kweli mtoto basi wa kwetu. Kwa hiyo kina Dangote wenyewe akataka kupima mambo ya DNA, akasema kama sio wa kwenu basi acheni.
Zari akagoma.
Atakuwa hata wa kwangu. Kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo yani mimi yani ning'ang'aniza kama mtoto ni wa kwenu kisa nini?
Ila wamama wanajiamini. Wamama
Ya, ukimkataa wengi mno shaka wazazi mtoto si ni nini basi kama unamhofia mtoto sio wa kwako basi niachie, ni wa kwangu mimi.
acha.
Si mimi sina nimzaa, nimebeba miezi 9 tumboni, basi ni wa kwangu, naomba niachie huyu mtoto wa kwangu. Kwa hiyo wewe kai.
Wamama kama hao hongera sana. Kuna wengine sasa akiambia wana mtoto anatupa au anaenda kumweka hata mlangoni kwa yule mwamba.
Au ni wachache, au ni wachache sana yani. Kwa hiyo mambo unakuta, unajua unaweza kuzaa mtoto hafanani kabisa na wewe, unasema sasa mbona hafanani kabisa huyu yani. Alafu unajikuta unakuja hata marafiki ya mwanangu, mbona mwanangu mtoto sasa akachukua sura nani, sio ya mama yake, yani afanye na mama afanye. Kwa sema namna gani hapa?
Wanazidi kukuchanganya.
Na wewe wanakuja marafiki hao wanakuja kuharibia, wanakuja hata na ndugu sasa mbona huyu hajachukua hata sura yetu kabisa hata kidogo huyu.
Hao marafiki pia na nyao. Hao wabaya sana hao. Ulisema ndugu yako anaanzia kwenye viganja.
Unasema yani wanaanza kunong'onezana, nasema mtoto sio wetu huyu. Alafu unakuta shangaa mmoja anajira, yani huyu hajatufuata kabisa kwetu. Yani hata mmoja si kaenda kwa, si kachukua kwa nani? Labda kwenu basi wifi eti.
Alafu nakuta wanaongea hivyo, mama bado yupo kitandani.
Yuko pale. Labda kwenu wifi, yani kini kwetu. Hapana kabisa, ametukataa. Sasa nakwambia kwa hiyo unaambiwa sasa unaona furaha mtoto. Mbona hata mfanani hata kidogo. Kwa hiyo unakuwa umekutengenezea kitu fulani ambacho sema sasa mtoto labda kweli sio wa kwangu huyu eh.
Sumu kali.
Sasa unakuwa na wasiwasi yani, sasa atakuwa nimepigwa labda hapa sio wa kwangu. Sasa ndio ukimwambia mwanamke kwamba mtoto atakuwa sio wa kwangu huyu, mimi hata sielewi, yani hata sifanani chochote.
Anapani.
Mwanamke anasema okay, basi mimi si ndo nimebeba mimba. Ni mimi ndo kila kitu nimejifungua mimi na uchungu nimepata mimi. Huyu ni mtoto ni wa kwangu, niachie. Hapo ndo wanawake wanakubali misimamo yao. Wako vizuri sana na Mungu awape nguvu ambao wanalea watoto wao.
Au mwingine anasema kwamba siku ile walikwenda Morogoro kwa stage, alisema Baba Tiffah, mbona si Baba NJ? Anasema wala Duri, Mama T atakuwa juu kuliko wao.
Sema tu ana Tiffah gana anampenda sana. Mama Tiffah hodari, hodari wa mapenzi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.